Kwanza ni kusema pole kwa jamaa iliyobakia, pia kwa jamaa ya wamalkia wa Ubembe. Neno la pili nitasema le mois de janvier. Le mois de janvier pour les Congolais iko na signification kubwa. Ni mwezi wa leader wetu wawili walikufa. Nasema President Kabila na Lumumba, Premier ministre. Wale wawili walionesha détermination de l'homme congolais. Na hii leo tunapata hapa ya Malkia Ubembe ni héritage kubwa ya Wakongomani, sababu Lumumba alisema indépendance immédiate sans négociation kwa bazungu. Mzee Laurent Désiré Kabila alisema auto prise en charge, na hii inaonesha alama kubwa kwetu sisi Wakongomani, na ile tutamkumbuka mzee wetu kila wakati ya prise en charge ya Wakongomani. Hii ni héritage si ya wenu tu, sababu munatia Ubembe, munatia Malkia ya Ubembe, ni héritage yetu sisi wote watoto wa Fizi. Tunaambia wa Malkia wa Ubembe, hii ni héritage yetu sisi wa député. Tunasema hii ni nini? Ni héritage ya watoto wa Ubembe. Tunapenda kuwa aussi passation du pouvoir civilisé. Hatupende hii kanisa ifanye nini? Ikufe. Tunasikilizana? Hatupende kanisa ikufe. Discipline. Sisi tulikuwa na shakia mambo ya mingi sana, tulikuwa tunaogopa, lakini tuliona discipline. Hata kanisa za zile zilitoka Bulaya hazina discipline saa hii. Hiyo tunaona hapa. Ndio maana tunasema ni héritage yetu. Tunasikilizana? Sisi wote tunapenda kwa wakati tutarudia amani pe nini iendelee. Asante sana.
Jambo wa ndugu, jambo tena. Nashukuru sana kusimama mbele yenu kama mtoto wenu. Niko hapa navaa nguo mbili. Nguo ya kwanza ni ya kiserikali. Mimi ni waziri wa serikali yetu ya Sud Kivu mwenye kuhusika na mambo ya budget na maendeleo, mipango ile banaita plan. Na wakati tulipata habari ya kuhamishwa kimwili ya mzee wetu, sisi wote tulikuwa na huzuni sana, na pale pale niliambia Excellence Monsieur le Gouverneur aniruhusu nije ni participe kwa kuomboleza kanisa na jamaa letu lote hapa Fizi. Na gouverneur aliniruhusu akaniambia, wende, hauwezi kosa seremoni kama ile. Wakati nilikuja njo na huzuni, lakini kwa leo wakati mimi nafika kwa hii lupango niko ndo na furaha, na furaha yangu inasema kama kumbe tusilie mzee wetu wa Ise, mzee wa Ise yupo. Na message yenye tumetoa kama serikali ni message ya umoja na amani. Umoja maana yake jamaa ibakie umoja na kanisa libakie moja.